Yes, kilinge cha kimichezo hiki hapa tena, tukatazame ile ya kimichezo ambayo imejili katika siku ya leo. E bwana, katika Instagram ya semaji la Young Africans, hapa namzungumzia bwana ALLY Kamwe. Kuna jambo bwana kaliandika muda mfupi uliopita kuhusiana na klabu hii. Kumbuka kwamba ni moja ya klabu ambayo kwa hivi karibuni imekuwa ina historia ya kwamba kila dakika za 40 na mashabiki wao wanaamriwa ama wanahamasishwa kupiga makofi juu ya kikosi chao kwa mwenendo jinsi ambavyo matukio mbalimbali yanaendelea. Waliwahi piga makofi juu ya unbeaten kadhaa za Young Africans, lakini pia waliwahi piga makofi kwa benchi la ufundi la Young Africans chini ya Nasreddine Nabi, lakini pia waliwahi piga makofi juu ya kuwa shabiki wa Young Africans. Sasa siku ya kesho ambapo anakwenda kutupa karata ya msingi kweli kweli zile kikosi cha Dodoma Jiji huko mkoani Singida, watasimama tena dakika ya 47 kwa ajili ya kupiga makofi juu ya mwekezaji mkuu wa kikosi cha Young Africans. Hapa naizungumzia kampuni ya GSM ambayo hii kampuni bwana toka imeingia ubia na Young Africans, Yanga wamekuwa na furaha wakati wote, nikiwa na maana wamekuwa wakifurahia kile ambacho kinapatikana ndani ya kikosi hicho ama machampioni ya hao wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu uliopita. Sasa dakika 47 itakuwa ni zamu ya Young Africans kupiga makofi juu ya kampuni hiyo ama wawekezaji hao ambao wamewekeza kwa misimu kadhaa mpaka hivi sasa, na itakuwa ni hivi kwa mujibu wa ALLY Kamwe kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameandika hivi: ni wakati wa GSM, akaweka hapo kikopa cha kupiga makofi. Ikifika dakika ya 47 ya mchezo dhidi ya Dodoma Jiji, mashabiki wa Yanga tutasimama na kupiga makofi tukiimba GSM, GSM, GSM kwa dakika moja, ikiwa ni ishara ya kushukuru uwekezaji mkubwa aliyoufanya hadi ikapata Yanga dume iliyocheza mechi 47 za ligi kuu bila kupoteza. Hiyo ilikuwa ni posti ya ALLY Kamwe kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia chini yake akaandika caption ambayo inaendana na hiyo posti ambayo ameiposti hapo juu juu ya dakika 47 za mchezo wa kesho. Ni hivi kaandika ALLY Kamwe: GSM, GSM, GSM. Akaandika pia ishara ya kupiga makofi hapo. Bilionea kipenzi cha wananchi, ni wakati wetu Yanga, akawatagi hapo kutoa shukrani kwa Ghalibu Mohamed ambaye huyu sasa ni mwekezaji kutokea GSM kwa uwekezaji mkubwa aliofanya kwenye klabu yetu. Akaendelea kuandika kwamba ametusaidia kupata mfumo mzuri wa uendeshaji, ametusaidia kupata timu dume iliyokwenda mechi 47 za ligi bila kupoteza. Akaendelea kuandika kwamba timu dume iliyomchapa Mwarabu nyumbani kwake, akaweka hapo kitagi cha kucheka, timu dume ambayo makolo wanakwenda kula Christmas ya tatu wakiwa hawajui radha ya ushindi kwenye dabi. Akaweka pia kitagi cha kucheka hapo. Akaendelea kuandika kwamba tunajivunia sana GSM na kesho wananchi Tanzania nzima tutasimama na kupiga makofi ya heshima tukiimba jina lake. Akamaliza kabisa kwa kuandika kwamba CCM Liti kesho dakika 47 ni sherehe kubwa. Akaweka hapo kitagi cha moto kwa onyesha ishara kwamba ni furaha kwa wananchi. Hiyo ni posti ya ALLY Kamwe juu ya kile ambacho kinaendelea ndani ya klabu hiyo. Ni kwamba itakapofika siku ya kesho dakika 47, mashabiki na wapenzi wa Young Africans ambao watakuwa wamekwenda kushuhudia mchezo wa Young Africans na Dodoma Jiji, basi watakuwa wanapiga makofi kwa ajili ya GSM ambayo hii ni kampuni ambayo inaidhamini Young Africans ikiwa chini ya Gharib Said, moja ya watu ambao wameleta mapinduzi makubwa katika mpira wa Tanzania ama katika klabu ya Young Africans. Hiyo ilikuwa ni posti ya ALLY Kamwe. Lakini kingine bwana ni juu ya mastaa Young Africans ambao hawa bwana ndio ambao wanaifanya Yanga mpaka hivi sasa kwenda mechi 47 bila kupoteza. Ingawa kuna vingi sana ambavyo vimesababisha hivyo, lakini hawa ni wachezaji wa Young Africans ambao kulingana na hali ilivyo duniani, ni kana maana katika upande wa soka ni World Cup ambayo imeendelea kushika hatamu katika mitaa mbalimbali ya kisoka hapa duniani, ni kana maana michuano mikubwa kuliko yote duniani katika ulimwengu wa soka ni hii hapa, na ni kila mchezaji wa Young Africans amekwenda kuwatambulisha mashabiki wake kwa ye yupo upande gani na kwa nini. Nikienda kuwatazama Fiston Kalala Mayele pamoja na mastaa wengine ambao wamefunguka kinaga ubaga wakisisitiza ni timu gani ambazo wanakwenda kuzishangilia katika michuano mikubwa ya World Cup ama kombe la dunia. Twende tukawasikilize mastaa wa Young Africans wakizungumza juu ya michuano mikubwa duniani, ni kana maana World Cup Ni wapi ambapo karata zao zinakwenda? Hawa hapa wakizungumza zaidi.
Tokos, kwa majina naitwa Fiston Mayele Kalala, mzee wa kombe la dunia. Mimi nashabikia Ufaransa kwa sababu sisi wenyewe tunaongea Ufaransa, lakini mchezaji wangu sasa, striker wangu ule nilikuwa namtegemea sana, ameumia. Kwa hiyo hao wengine watapambania timu yetu, najua tutachukua kombe hapa simu.
Katika kombe la dunia ila msimu huu, mi kama mimi kwanza ni naipatia kura yangu kwa Brazil kwenye kombe la
Mimi coach Kaze Cedric, timu nashabikia Argentina, na naamini kama huu ndio mwaka wetu wa kubeba kombe. Asante sana. Finali Argentina Senegal.
It will be played against, I think, Argentina or Brazil.
Argentina. Mwaka wetu haina kipingamizi, mwaka wetu kabisa. Hatutaki.
Brazil.
Kwa upande wangu mimi katika kombe la dunia la mwaka huu timu yangu itakuwa ni Brazil, na hapa nafasi kubwa ya kuchukua ubingwa kwa sababu wana kikosi imara, wana timu nzuri, wana vijana ambao wanafanya vizuri katika klabu zao. So kwa upande wangu mimi nawachagua Brazil na ndo naenda nao mpaka finali.
Katika World Cup timu yangu Argentina wana kikosi kizuri, naamini watachukua ubingwa msimu huu. Simu nampa Faisal Salum Fei Toto.
Kwa jina naitwa Faisal Salum Feitoto. Kombe la dunia la msimu huu timu yangu mimi nawapa Argentina kwa sababu Argentina wameaso kwa muda mrefu sana ili kombe. Kwa hiyo msimu hapa huu nawapa wao asilimia kubwa watachukua ili kombe la dunia. Kwa hiyo simu hii nampa Ibrahim Bacca.
Na hapa Brazil kwa sababu wana kikosi kizuri na wana squad kubwa. Nawatakia kila la heri. Na
Katika kombe la dunia timu yangu ni Senegali. Naipa Senegali kwa sababu ina kikosi kipana.
Timu yangu mimi naipa Brazil sababu timu nzuri na wachezaji wazuri. Naamini itachukua kombe hili la dunia msimu huu.
Messi tunamtoa kwenye ile group. Angalia wale watu waliokuwepo. Messi ndo hayupo, Fatha, Messi.
Sikiliza, angalia. Yaani sikiza, yaani masiku oya, angalia mara hii kama hajachukua oya, kama hajachukua Argentina.
Sio mchezo. Nani? Nyinyi kikosi chenu kibovu sana.
Hao ni mastaa wa Young Africans na baadhi ya watendaji wa benchi la ufundi la Yanga wakizungumza kwamba vilabu ambavyo wanavishangilia ama kuvipitilia upatu mkubwa. Alianza hapo ni Fiston Kalala Mayele ambaye yeye amesema yeye ni Ufaransa lialia na anaamini ya kwamba watakwenda kutwaa kombe la dunia msimu huu. Lakini pia wengi wao walikuwa wakizungumza kuhusiana na Argentina, timu kubwa hii ambayo anacheza mchezaji mkubwa duniani. Hapa namzungumzia Lionel Messi. Baadhi ya hao ni Faisal Salum pamoja na wachezaji wengine ambao wamezungumza juu ya Argentina kwamba huenda msimu huu wakatoa kombe la dunia. Mimi ni Golden Boy James Ebo ambaye nilikuletea hicho kilinge cha kimichezo kutokea katika mitaa ya Jangwani na Manjano, nikiwa na maana Young Africans juu ya kile ambacho kinaendelea kwenye kambi yao. Kesho kwenye mchezo wa Heli na Aja dhidi ya Dodoma Jiji, tukutane muda na wakati mwingine kupata update mbalimbali ambazo zinajiri katika kilinge cha kimichezo popote pale duniani. Mimi naitwa James Ebo ambaye nilikuletea hiyo, lakini cha msingi zaidi kila siku nakukumbusha usisahau kusubscribe Bona TV, lakini pia kulike na kushare katika page zetu za Instagram, Twitter na Facebook. Kote kunatupata kama Bona TV. Kwa heri, uwe na wakati mzuri.